Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 12 mstari wa 54 mpaka 59. Yesu aliwaambia makutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja. Ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini husema kutakuwa na joto. Na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi. Yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Nakwambia hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wa Mungu, kuna mambo ambayo ni ya msingi katika maisha yetu. Kubwa zaidi ni kuwa na amani na Mungu. Mbele ya Mungu kila mtu ana kesi. Ni muhimu kupatana naye wakati bado kuna muda. Mpendwa, jipatanishe na Mungu sasa. Usisubiri baadaye, wakati ndiyo sasa. Jipatanishe na Mungu na watu kusafisha mazingira ya kesi yako. Kwa kufanya hivyo, kesi yako itakwisha na utakuwa na amani na Bwana. Bwana awajalie amani na ya baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kubaki nanyi daima. Amina.